Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mwaka 2018, sijui kama kiongozi anakumbuka, maka anatetea wengi sana. 2018 nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilitekwa, nikatupwa Iringa, nikafunguliwa kesi, nikafukuzwa chuo, nikaambiwa sio raia. Hakuna kiongozi yoyote, nikiwa mwanafunzi wa chuo, hakuna kiongozi yoyote aliyosimama kunitetea, mbali na mambo yote katika ila uraia tu nilizungumzia. Aliyosimama kunitetea kuhusu uraia ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Aliyosimama kwa mimi niliambiwa baada ya kutekwa, nikapelekwa mahakamani, nikafukuzwa chuo, nikaambiwa sio raia, niondoke nchini. Babu yangu mimi ni Alhaji Omari Athman Mitumba, ana historia na TANU. Nikaambiwa sio raia, nipeleke vyeti vya bibi, babu, vya babu mzaa bibi, bibi mzaa babu. Aliyosimama kunitetea ni Zitto.
Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ameendelea kuandika kwenye ukurasa wake wa Facebook na Twitter kuhusiana na swala la mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo kuitwa kwenye ofisi za idara ya uhamiaji ili kuhojiwa kuhusiana na uraia wake. Kwa mara nyingine tena, Zitto ameandika kwenye ukurasa wake wa Facebook ujumbe unaosema hivi: nitampeleka Abdul Nondo uhamiaji tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2018 kwa mamlaka yangu kama mbunge wa Kigoma Mjini, jimbo analotoka Abdul na wazazi wake na mababu zake. Wananchi wa Kigoma Mjini waliopo Dar wanaotaka kunisindikiza mbunge wao kumpeleka Abdul huko sitawazuia. Anyways, Mwami lazima asindikizwe. Siku hiyo uhamiaji watatuambia kama Kigoma sio Tanzania, ili tuwaombe wasio wa Kigoma warudi Tanzania, maana haiwezekani walio wengi pasiwe kwao na wachache ndio iwe kwao. Lakini pia kwenye akaunti yake ya Twitter ameandika tena na
Na shida gani? Sasa mnakuwa na mbunge kama Mheshimiwa Zitto ambaye mwananchi yoyote wa Kigoma akiota tu amenyanyaswa anasimama. Akiota tu. Ni shida gani? Na alisimama bungeni akaiambia serikali, kwa nini Kigoma tu ndio inasumbuliwa kuhusu uhamiaji? Kwa nini sio maeneo mengine?
Wanasombwa kwenye maboti, wanasombwa kwenye magari, wakiambiwa kwamba sio raia wa Tanzania. Hatuwaoni Wamakonde wakiambiwa sio raia wa Tanzania na wanapakana na Msumbiji. Hatuwaoni Wamasai wanaambiwa sio raia wa Tanzania na wanapakana na Kenya. Hatuwaoni Wachaga wanaambiwa sio raia wa Tanzania, wanapakana na Kenya. Hatuwaoni Wanyakyusa wanaambiwa sio raia wa Tanzania, wanapakana na Zambia na vile vile wanapakana na Malawi. Kwa nini swala hili liwe kwa watu wa Kigoma na watu wa Katavi peke yake? Kwa nini tunatumia fedha za nchi, polisi wa nchi kwenda kusumbua watu wa Kigoma? Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, operesheni inaendelea sasa hivi katika mkoa wa Kigoma kuwanyanyasa raia wa Kigoma waonekane ni raia wa Tanzania.
Na utetezi wake au waangalii huyu ni mwana ACT, huyu ni mwana CCM, huyu ni mwanachama gani? Mwananchi ukishakuwa tu mwananchi wa Kigoma mjini, na kwa Kigoma amekuwa mtetezi kwa Kigoma nzima hii.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.